Naam mtazamaji wa Trend TV bwana, tupo eneo la msibani hapa katika msiba wa dada yetu kipenzi chetu Haitham. Tunafahamu kabisa kwamba leo moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana ni kuhusiana na habari ambazo zimeshtukiza watu baada ya kampeni za michango kwa ajili ya kugharamia gharama za matibabu, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba leo mapema tu Haitham amepoteza maisha kutokana na ugonjwa ambao ulikuwa unamsumbua. Nadhani tulishafahamu kwamba ni ugonjwa wa mapafu, yani mapafu yalikuwa yanasumbua, alikuwa anashindwa kupumua. Bwana, tumerudi hapa na bahati nzuri tumekutana na Kevo, mtu ambaye tulifanya mahojiano naye leo mapema kabisa. Sasa nataka tupige naye story pia kutokana na habari mpya ambayo tumesikia kwamba mume wa Haitham ambaye anafahamika kwa jina la Bryson ama Boshen, ni kwamba na yeye pia kidogo amepata mushkeli kwenye upande wa afya baada ya habari hizi za mpenzi wake kufariki. Bwana Kevo, mambo vipi?
Ah, fresh kabisa kaka.
Mishe zinaendaje mwana?
Good kabisa, good kabisa, namshukuru Mungu.
Bwana, poleni sana bwana kwa msiba.
Asante sana, asante sana kaka.
Bwana, kitu ambacho kimetuleta sasa hivi hapa tukaa tuzungumze, watazamaji nao pia wafahamu hali ya shemeji yako ambaye tunamzungumzia Boshen ambaye ndiye mume wa Haitham marehemu. Tumesikia kwamba na yeye pia kidogo alipata matatizo baada ya kupata habari za kushtukiza kwamba mke wake amefariki. Hebu tuambie hali ya Boshen ilikuwa.
Kweli da, Boshen alivyosikia ile tatizo la mke wake lilotokea. Kweli alipata msukosuko kidogo. Kama hivyo alizimia.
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 Naam, hebu tuelezee kwanza hapo hapo umesema kwamba alizimia. Alizimia wapi? Ni hospitali? Yaani alipata hizi habari alizipata akiwa yuko wapi?
Hizi habari zipata sababu alimpeleka hospitali kama tulivyoongea mwanzo. Alipompeleka hospitali alikuwepo na alimwacha akaondoka. Kwa hiyo alipopata nani simu amefiwa na mke wake, alianza nyumbani.
Alikuwa nyumbani.
Alikuwa nyumbani. Mdogo sipo niliambiwa. Na ile hali naona ipo kwa mara kwa mara anazimia. Kama sasa hivi hapa tumemwacha ndani tumemweka, alizimia, ni mtu analia, anazimia, analia, anazimia. Kama kidogo tupo ndugu zake tunampa support, tunampa kwa fulani. Kwa hiyo kidogo anaendelea vizuri sasa hivi.
Sawa sawa. Labda hili tatizo la kuzimia ni kutokana na msiba tu au labda alikuwa na hili tatizo tokea awali?
Hapana, msiba. Msiba, maumivu, si unajua mapenzi tunampenda bro.
Bwana, niliona video, kuna video niliiona, kuna wakati ambao tuliona video ambapo Boshen wakati anatoka hospitalini pale baada ya kupata hizi habari za msiba alikuwa analia sana. Labda mtu mwingine ambaye mlikuwa naye pale ni nani? Maana tuliona tu kulikuwa kuna watu wengi pale wakati mnatoka hospitali.
Ilikuwepo mimi. Na kuna waandishi kutoka hapo pale walipata habari mapema.
Kwa upande wa ndugu.
Upande wa ndugu alikuwa sababu ndugu sijui vizuri, sikuona ndugu zake mama zake sikuwaona kwa ule muda, lakini nilimuona alinitambulishaga ni kaka yake sijui yule. Ya, ni kaka yake yule na marafiki zake. Na marafiki zake.
Marafiki ndio walikuwa wengi.
Walikuwa wengi.
Sawa sawa. Naam.
Sababu wa marafiki ndio karibu sana na kuaga kicha na wazazi.
Sawa sawa.
Wako kipaumbele sana. Unajua mtu ukiishi na mtu vizuri.
Sawa sawa. Na kwa upande wa ndugu hapo umegusia issue ya ndugu. Hebu tuelezee kidogo labda ndugu wa Haitham wako wengi wako hapa Dar es Salaam au wengine wako mkoani?
Wengi wapo Dar es Salaam. Wengi wapo Dar es Salaam.
Sawa sawa.
Kwa wamekuja wengi, wapo wengi tu.
Sawa sawa. Na kwa vile wewe hapo tumekukuta hapa Kevo, upo msibani hapa kwa muda mrefu kidogo, tutaka utuambie kidogo kuhusiana na ratiba za mazishi ziko vipi? Kwa vipi kwa watu ambao wanatamani kujumuika kwa siku ikifika na wenyewe nao pia wapate details zaidi kuhusiana na hilo.
Msiba kuzika ni kesho. Kesho Kisutu saa 10. Tunazika. Yeah.
Na hii ni kwamba ndo kama ulivyosema ni kutokana na kwamba ndugu wako hapa Dar es Salaam, sio?
Ndugu hapo Dar es Salaam.
Kitu ambacho kimekugusa sana katika huu msiba wa Haitham, tokea tukio ambalo labda umeliona hapa ambalo labda ulitamani ushare na watazamaji ni lipi ambalo kidogo unahisi kwamba ni tukio ambalo kidogo limekushangaza au limekugusa sana hapa leo?
Kwa mimi da kikubwa, yani hapo kinachoniumiza zaidi kuhusu Boshen. Tumemtuliza sana, tumehangaika sana kumtuliza.
Mtu ana maumivu makali sana. Yaani mtu hapoi, yani mtu analia sana, analalamika sana. Mtu ana, yani kifupi inaumiza, inaumiza, inaumiza sana. Inaumiza sana. Kutoka tumpo karibu mkubwa sana ndugu yetu.
Na kwa sapoti ambayo labda mmeipokea sasa hivi ni ipi, labda kutoka kwa watu ambao wa karibu wa HAITHAM? Mmepata sapoti gani labda kutoka kwa watu wa karibu? Maana huu kifo cha HAITHAM kimechukua nafasi kubwa sana leo mitandaoni.
Ndio kama hivyo ndugu yangu, ndio kama hivyo unavyoona hivi watu wamejitokeza. Nampa faraja ndugu yetu. Hivyo tuna mengi, ni msiba ishatokea ndugu yangu. Ishatokea. Hatuna maamuzi. Mungu kapanga na Mungu kapanga. Kikubwa kinachomuumiza sana ndugu yetu, akimwacha na mke wake, mtoto pia. Mtoto. Yaani mtoto inamuumiza sana, inamuumiza sana mtoto pia. Yaani kifupi hata ungekuwa wewe, mtoto anaumiza sana kichwa. Mke, mtoto, mke kakuacha pia una mtoto mdogo sana. Lazima uumize kichwa sana. Yeah.
Kwa sasa hivi labda umezungumzia kwamba mtoto pia sasa hivi ni moja kati ya vitu ambavyo vinatia simanzi zaidi sasa hivi hapa msibani. Je, mtoto wa HAITHAM labda ana uwezo wa anatambua nini kinaendelea sasa hivi?
Hapana, hapana. Sababu yupo na bibi yake sasa hivi. Yupo na bibi yake. Ya hawezi kumchanganya mtoto. Unaelewa, bado mdogo. Kwa hiyo yupo na bibi yake pale. Hajui chochote.
Kwa hiyo hakuna anachotambua.
Hamna anachotambua kabisa. Kama unavyoona hivi, tunaona kama watu hivi wapo msibani hivi, mambo yanaendelea vizuri tu hivyo. Kama kitu anachokijua mtoto hivyo.
Nataka niulize kuhusiana na sapoti na ushirikiano wa watu ambao HAITHAM walikuwa wanafahamiana nao au walikuwa wanafanya nao kazi.
Kama hivyo unavyoona. Kuna Joti ameingia muda sio mrefu pale, mmoja wako ameingia naye. Hivyo Mrisho Mpoto tulikuwa naye tangia asubuhi. Kwa hiyo ndio hivyo, support ipo. Na wengine inaonekana wanaingia kama hivyo. Unaona magari yanaingia. Kwa wanakuja. Support ipo kubwa sana.
Kuhusiana na wasanii, maana Mwijaku bwana ni mmoja kati ya watu ambao wamezungumza jambo kuhusiana na huu msiba wa HAITHAM kwamba wasanii hawana ushirikiano. Wewe kwa hiki kitu ambacho kimetokea, maana wewe ni mtu wa karibu sana na familia, hebu tuelezee kwa upande wako, ni kweli kitu ambacho anazungumza Mwijaku kwamba wasanii hawajaonyesha ushirikiano au walichofanya kuweka vitu bayana mitandaoni kwamba HAITHAM alikuwa anasumbuliwa na hiki na hiki na hiki, anahitaji msaada huu na huu na huu, alikuwa anakosea? Wasanii wamekosea kwa nini?
Kwa mimi ninavyoona, hapana. Naona kabisa wasanii wameingia kwa wingi, wameitika sana, wapo na bado wanakuja. Na ukiacha hivyo, kama uliona Harmonize aliposti kabisa. Watu wengi waliguswa sana. Waliweka ushirikiano. Sema ndio hivyo, ya Mungu mengi kaka. Ya Mungu mengi, Mungu akiamua ndo kaamua.
Kwa hiyo kitu ambacho anazungumza Mwijaku sio kweli kuhusiana na ushirikiano ambao wasanii wanatoa.
Kiyeye kama yeye siwezi jua. Lakini mimi kama mimi, wamejitokeza wasanii, tunawaona, wamekuja wanatoa pole, michango inatembea. Hivyo kaka, tunamshukuru Mungu. Kesho tutaona vizuri itavyokuwa kwenye kuzika. Hivyo kakaangu.
Ulikuwa labda una kipi cha kuzungumza kwa wadau mbalimbali sasa hivi mitandaoni, mashabiki na watu ambao wameguswa na huu msiba kwa ujumla?
Ndio kama hivyo nilivyoeleza kaka, msiba ni mkubwa. Kikubwa tunaomba ndugu zetu wa Tanzania tuje kwenye msiba huu, tumwage ndugu yetu, dada yetu. Hivyo tumstiri dada yetu. Tumeishi naye vizuri, tumependana sana katika harakati hizi na hizi, hadi basi hata kumzika pia tumstiri, tumzike vizuri. Yeah.
Shukrani sana bwana kwa muda.
Asante sana ndugu yangu.
Pole sana.